Ya, niko poa.
Tuambie mchezo wa leo unauzungumzia vipi?
Kwanza ulikuwa mchezo mzuri, congratulations kwa wapinzani wetu, walipambana kwa kuona kwamba wamekuja kwenye ushindani, lakini lengo la Simba ni kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo wachezaji wetu waliwekeza nguvu licha ya changamoto ya uwanja kuwa na maji na nini, lakini walitumia nguvu na ujuzi na mwisho wa siku tukaweza kuibuka na ushindi mzuri, ushindi mnono, ushindi mkubwa, ushindi wa magoli 3, pointi 3 nyumbani, tunakwenda kwao Zambia. Kwa hiyo nimeona mchezo mzuri japokuwa kulikuwa na changamoto ya uwanja.
Ni mchezo wa kwanza wa Pablo katika michuano ya kimataifa.
Yeah.
Unamwonaje katika performance yake, timu alivyoicoach na ulivyoona performance ya timu yako?
Mimi naona ni kile ambacho amekiwasilisha kwa wachezaji, wachezaji wanakifanyia kazi. So mwalimu mara zote huwa anapenda akikufundisha ukafanye kile ambacho yeye amekufundisha. Kwa hiyo namtazama Pablo kama moja kati ya kocha mzuri na kiukweli kabisa amestahili kama kocha kupata matokeo haya, japokuwa alikuwa na matokeo zaidi na zaidi, ila amestahili kupata matokeo haya. Ni kocha ambaye mwenye CV kubwa, kocha mwenye uelewa mkubwa, analijua soka vizuri, sio bra bra, soka analijua vizuri. Kwa hiyo binafsi yangu sina mengi ya kumjaji, lakini kikubwa ni kwamba yeye mwenyewe anasema tumsamehe kwa ushindi ambao amepata wa goli 3, bado hajaweka sawa wachezaji wake. Yeah, kwa hiyo sisi kama mashabiki tumemsamehe na tunasubiria manyamanyama mengi mengi.
Lakini hapo hapo kai, watu wanasema kwamba leo mvua imesababisha magoli yapungue, lakini mmekosa magoli mengi sana. Yaani kwa nini mmetumia magoli, mmepata magoli machache wakati mmetengeneza nafasi nyingi sana?
No. Ni hali ya mchezo, unaweza ukaona mpira ukipiga unakwama na nini. Kwa hiyo tumetengeneza magoli mengi kwenye mpira, ndio ilivyo, unakosa, ukirudia tena unapata. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea kwenye football. So sidhani kama ni jambo la geni sana.
Bernard Morrison amefunga hat-trick. Unazungumzaje hiyo kitu?
Ameshinda magoli mawili, ametoa assist moja.
Naam.
Yeah, so binafsi yangu Bernard ni mchezaji mzuri na ndio maana aliweza kuwasumbua watu, wakavaa suti, watu wakaenda TFF wakakaa siku 3 pale, wakalala nje pale wakitai haki yao ya mchezaji wao. Kwa hiyo ukiwaona ndugu zetu, mimi naita mazuzu. Mazuzu kama mazuzu. Sisi si makorokoro. Sisi makorokoro.
Sasa Mazuzu kweli jina zuri lolo?
Kwani makorokoro ni zuri? Sisi tunaitwa kolo. Yaani sisi tuna mboga ya kwa moja muite kolo.
Makolo ni Simba.
Mimi sijui, ila sisi tunaitwa makolo. Tunaona tukipita mtaani makorokoro, makolo.
Ila Mazuzu.
Mazuzu watajua wenyewe, wanajijua wenyewe mazuzu kama walolazwa na Morrison pale TFF siku 3, na alivyoenda Kasu akapigwa na kitu kizito kichwani, wamerudi wameanza kupoteana. Kwa hiyo binafsi yangu Bernard Morrison ni mchezaji mzuri na kiukweli kabisa ana manufaa makubwa kwetu. Yeah, na ndio maana mwalimu anaamua kumwanzisha na anaamua kumaliza naye. Umeona mechi ya Ruvu Shooting alichokifanya, so habahatishi, ni mchezaji mzuri na ndio maana watu wakawa wanamlilia. Yeah.
Wanasema kipato huleta majivuno. Katika mchezo wa kwanza kwa klabu bingwa Afrika, Simba mliweza kushinda mchezo wa ugenini kwa idadi ya magoli 2, mkaja mkapoteza mchezo wa nyumbani. Uone hichi kitu Simba tena wakazembea vile vile, wakaleta labda dharau hivyo mapato, wakaleta majivuno, wakaenda kuharibu tena mchezo wa marejeano.
Sidhani kama itakuwa hivyo kwa sababu sisi tuna target kubwa sana na kiukweli kabisa uongozi umetia nguvu, lakini pia benchi la ufundi, lakini pia na kocha mwenyewe. Unamwona kocha hataki masihara, kocha anataka kazi kazi. Kwa hiyo kikubwa ni kuiombea timu yetu ya ambao ndio wawakilishi pekee. Sasa wewe ndugu yangu ukinuna ukiwavimbia Simba unataka iweje? Kwa sababu Simba ndio wawakilishi pekee ambao wanaiwakilisha nchi. Kwa hiyo sidhani kama wachezaji watarudia makosa hayo ambayo yalitokea mwanzo. Naamini wataenda kucheza kazi Zambia, na mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nitakwenda Zambia kuisupport timu yangu. So tumuombe Mwenyezi Mungu tukaondoke na ushindi ili tuweze kuingia hatua ya makundi, at least tufike kode ile ambayo sisi tunaitaka. Kama tutafika finali it's okay, lakini matarajio yetu ni nusu finali. Kama tutafika finali basi sisi itatupendeza zaidi.
Taarifa zilizopo mtaani sasa hivi nasema kwamba Clatous Chota Chama anarejea Bongo Tanzania. Na mpaka sasa hivi fununu zinasema kwamba wapinzani wenu wako mstari wa mbele kumnyakua. Hii kitu unaizungumza vipi?
Mimi ndio maana naita mazuzu. Naita Tunavyoita mazuzu, mimi ninavyoita mazuzu, sisemi, sizungumzi kwamba nawaita mazuzu tu nawaonea, nawaita kwa sababu kama Chama aliondoka Simba na Simba wana vipengele vyao vya mkataba wa Chama, basi na kila siku wanaambiwa kwamba sisi Chama tuna kipengele naye fulani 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 fulani.
Mazuzu.
Kwa hiyo wao mara zote ni watu wa kubisha. Sasa kama wanabisha acha wabisha. Kuna ndugu yangu mmoja anakuambia acha inyeshe tuone panapovuja. Sasa acha inyeshe tuone panapovuja, kwani si atakuja kama wanavyosema?
Kuona hakika Chama anakuja Simba.
So na uhakika. Mimi sijui na uhakika au na uhakika.
Mtazamaji atakapate uhakika. K mhamasishaji wa Simba amesema ni uhakika.
K MZIWANDA kwanza ni shabiki wa Msimbazi. Bado klabu haijatoa hiyo statement maalum ya kwamba ni mhamasishaji.
Tunafahamu kwenye press mlitambulisha kama wahamasishaji.
Hapana, mimi na kuweka sawa. Mimi ndo nilitambulishwa, ila mimi ndo nakukanushia sasa kwamba mimi sio mhamasishaji wa Simba, mimi ni shabiki mwenye mapenzi na mtu ambaye naweza nikafanya chochote kwa ajili ya klabu yangu.
Naam.
So mshabiki yoyote wa Simba anaweza kama mhamasishaji. Yeah. So binafsi yangu kama Chama atatua Tanzania, tutajua kwamba ataenda kwa mazuzu, ataenda wapi. Ila ndugu, hebu acheni kwa mazuzu basi ndugu zangu. Yaani mnadanganywa mpaka mnaboa. Lakini cha msingi kama kweli Chama atatua zile asilimia 95 zile ambazo zimefikia 95, basi utajua anaenda wapi.
95. Anaenda
Tusiandikie matendo, si upo, tuwape watu faida. Kwa hiyo hata kwa watu faida, lakini
Tutegemee mwezi wangapi atakuja?
nahisi kwenye dirisha dogo anaweza kadondoka.
Januari.
Dirisha dogo ya.
Dirisha dogo. Basi fresh, asante. Kuona unalipi la kuambia wapenzi wa mashabiki wa Simba ambao timu yao imeshinda magoli matatu, wenyewe mmesema mmelizika kabisa. Unalipi la kuambia kama
Kikubwa tu support team kwenye hali yoyote, tukifurahi tufurahi nayo, tukiumia tumie nayo. Ni timu yetu, ni faraja yetu, ni starehe yetu. Wengine hatunaga starehe nyingine zaidi ya mpira. So timu inapoumia basi huwa tunaumia nayo, inapofurahi tunafurahi nayo. Kwa hiyo tuepuke kuwa mashabiki wa matokeo, tu mashabiki wa mpira. Tuhakikishe tunaisupport timu yetu popote pale, tunasupport timu yetu kwa hali ya aina yoyote ile. La msingi tarehe 11 waambieni waje. Waje, wapeni salamu, waambieni waje.
waje
Waje na basi lao tuliliona Lindi limeharibika. Watengeneze mapema. Mapema tengenezeni basi. Tuliona Lindi limeharibika, nzi wenu wanazurura kule.
au ndugu zako ndio wasema wajiandae, lakini wanasema kwamba timu yenu sasa hivi bado haijaungana.
Tengenezeni basi. Sawa, wao wenyewe unaona. Wewe umeona leo uwanja una maji, umeona pele lilopigwa. Sisi tuna pila tikitaka, pila Madrid, pila Spanyola, pila Kambale, pila magoli mengi mengi, pila Morrison, wao wana pila Kabwili, pila Mazuzu, pila nimegongwa la Fesali.
Tumeliona.
Yaani
Ile leo umepiga pila gani?
pila Kambale.
Pila Kambale.
Watu wako kwenye maji lakini wanacheza. Pila Kambale limezungushwa na mchuzi kidogo.
Bwana asante.
Pembeni kuna viazi unashushia.
Bwana soma maneno yangu, pila ambalo limepigwa leo ni pila Kambale. Ni maneno ya
Watu wako kwenye maji lakini wanacheza mpira, ndio design ya Kambale hiyo. Pila Kambale yuko kwenye tope lakini ndo anaishi. Dade.
Bwana kia asante kwa time yako.
Bwana, shukrani sana.